Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Na kukaribisha kwenye masomo mazuri sana ambayo utayapata kwa njia ya mtandao. Lakini wengi mnajiuliza ni nani huyu anayezungumza sasa. Majina yangu naitwa Sir Wilson William Soli, mkurugenzi wa taasisi ya Peace for Tanzania, lakini tupo katika kitengo kinachojishughulisha na mambo ya ujasiriamali kinachoitwa Wajasiriamali Tunaweza Tanzania. Sasa leo tuna nini basi hapa? Leo kuna somo zuri sana ambalo utaenda kufundishwa na utaelewa ni nini kinachoendelea. Nadhani kwa picha tu pamoja na video hii unaanza kuona na kuelewa ni nini kinachoendelea. Watu wanajiremba remba, wanakuwa warembo zaidi kama unavyoona. Utakachoenda kufundishwa leo ni somo linaitwa makeup. Mimi sijui sana, lakini mwalimu atakuja akufundishe na utaelewa nini maana makeup, aina za makeup na vitu mbalimbali. Sio tu utafundishwa kwa maneno, bali utaona kwa vitendo. Maanake hata hapo hapo nyumbani kwako unapokaa unao uwezo wa kujifunza. Unanunua vitu vyako, unajifunza taratibu. Kama una mdori wako unamtengeneza vizuri, unajifunza naye, au kama una mwenzako mko wawili mnajifunza vizuri, unaelewa jinsi ya kufanya makeup. Basi nikukaribishe tuingie moja kwa moja darasani ili tuweze kujifunza zaidi. Tamkaribisha mwalimu naye ataanza kufundisha.
Salamu wanafunzi, kwa majina naitwa Madam Skora, mwalimu wa PFT. Kwa leo tunaenda kujifunza somo la makeup ambayo utajifunza kwa vitendo, lakini pia tutakuwa na notes kidogo ambazo utakuwa zinakuelekeza katika vitendo vyako. Kama una daftari na kalamu unaweza kuwa navyo pembeni ili tuendelee kujifunza. Karibu sana. Kwa kwanza tunaanza kujifunza makeup ni nini? Makeup ni mchanganyiko wa vipodozi mbalimbali kama vile kuna foundation ambayo unaiona hapa kwenye picha yako. Hii inaitwa foundation, lakini pia kuna concealer ambayo unaiona kama hapa kwenye kamera yako. Hii ni concealer, lakini pia tuna beauty blender ambayo hapa tutatumia baadaye, nitakuelekeza matumizi yake, na tuna poda. Nadhani hizi poda zinauzwa sehemu mbalimbali madukani, lakini pia na hao machinga ambao waga wanapanga vitu vyao. Na pia tuna primer. Hii primer pia nitakuelekeza namna ya kutumia. Kwa hiyo endelea kutazama hii video utaelewa vizuri maana hivi vitu ambavyo nimekuonyesha. Tunaendelea. Katika makeup kuna aina mbili za makeup, ambayo kuna simple makeup lakini pia kuna complete makeup. Tukisema simple makeup tunamaanisha nini? Simple makeup ni makeup ambayo inapakwa mchana, hususan mchana, na wakati unapaka makeup hii ya simple, unatakiwa upake baadhi ya vipodozi na vipodozi vingine vile vya kung'aa usiviweke, maana ule mng'ao hautakiwi kuonekana mchana. Na tunaposema complete makeup ni makeup ambayo tunapaka hususan usiku, wakati ambao unapaka na kuweka vile vingalangala, vile virembo vya ungalangala sana usiku, unaweza kuwa na muonekano mzuri katika uso wako. Tunaposema tunaanza tena na hiyo simple makeup. Simple makeup unaweza ukapaka vitu mfano hii foundation na ukapaka na concealer, lakini usiongezee kupaka labda kama hii hapa. Hii hapa inaitwa banana powder. Hii katika simple makeup unaweza usiitumie kwa sababu sio lazima sana, maana nimesema simple makeup ni wakati wa mchana na si wakati wa usiku. Zaidi tunapenda kutumia wakati wa mchana. Na nikasema pia foundation ambayo nimekwisha kuonyesha toka awali kwamba foundation ni kipodozi ambacho ni vizuri sana kukipaka katika simple makeup. Tunaendelea. Kuna complete makeup. Complete makeup nimesema ni makeup ambayo unapaka afu inakuwa na ming'ao mingi sana katika uso wako. Na hii hususan inapendwa kupakwa wakati wa usiku. Katika complete makeup hivi vyote unavyoviona hapa mbele utavipaka kwa muhusika, mteja wako utampaka. Mfano foundation, lakini pia primer kama nilivyoonyesha, lakini pia utapaka hii inaitwa contour. Contour hivi ni vitu ambavyo nitakuelekeza namna ya kuvipaka, lakini pia utapaka hii poda ya kawaida kabisa, na bila kusahau setting powder. Hivi vitu vyote utavipaka kwa muhusika au mteja wako ambaye unamwandaa siku hiyo. Bila kusahau tuna lipstick.
Lipstick najua kila mmoja anazifahamu. Kuna lipstick za aina mbalimbali kama nilivyo nazo mimi hapa. Kuna lipstick ya design hii, lakini pia kuna lipstick ya design hii kulingana na upendeleo wa mteja wako. Katika kupaka kwetu makeup tunakuwa na vifaa vya kutumia, mfano hizi brush nazoshika. Hizi brush ni muhimu sana kuwepo nazo wakati unapaka makeup yako, watakiwa uwepo nazo. Na pia unatakiwa uwe na beauty blender. Kinakaa kama kigodoro fulani hivi, nadhani mnakiona katika kamera vizuri kilivyo. Lakini pia unatakiwa uwe na kitu kama hichi. Hii inaitwa mascara ambacho unakuta viko vya design hii, lakini sio hichi tu, unakuta kuna vingine vipo vya design hii. Vinakuwa na pande mbili, ambapo pande moja utafungua ili kukuonyesha. Pande moja hii hapa inaitwa eyeliner, hii hapa inapakwa chini ya macho, na upande wa pili tutakuwa na mascara. Hii mascara unatumia kuchana nyusi zako ili ziwe na muonekano mzuri kabisa. Endelea kunifuatilia, nitaendelea kukuelekeza vitu vingi kama nilivyosema. Lakini kama hii lipstick nilivyosema, kama mfano lipstick yangu hii, nina lipstick ambayo ina pande mbili tofauti. Hii lipstick muundo huu inaitwa umbrella. Upande wangu wa pili pia ni rangi tofauti ambayo utamixi kwa ajili ya kumfanya muonekano wa mteja uwe vizuri katika lips zake za mdomo. Lakini pia kama nilivyosema, hizi brush zinatumika wakati unapokuwa umepaka hivi podozi vyako. Ukipaka una uwezo wa kumfutia mteja wako vizuri kabisa na akakaa vizuri katika uso wake na muonekano wake ukakaa vizuri. Tuna hii brush. Hii brush ni kwa ajili ya kuchana nyusi kabla hujampaka wanja. Unachana nyusi, wakati huo ndipo unaenda kumpaka wanja. Wanja ni kama hizi, kuna wanja za tofauti tofauti, lakini mimi kwa leo nimetumia wanja huu hapa. Kama nilivyoendelea kuambia kwamba kuna vitu vingi sana vya kutumia katika makeup ambavyo unatakiwa uwepo navyo kama product zako za kufanyia kazi. Kuna hivi hapa pia vina matumizi mbalimbali. Hii unaweza ukatumia kupakia concealer wakati unapokuwa umempaka mteja wako wanja ili kutengeneza muonekano wa wanja wako ukae vizuri. Na hii hapa pia waweza kutumia vile vile katika hayo matumizi ili wanja wa mteja wako uonekane vizuri. Tuna hii contour kama nilivyoonyesha. Hii contour kama mnavyoona kwenye kamera, hii hapa ni kipodozi ambacho kina ming'ao ming'ao. Tutaifungua ili uione vile vizuri kabisa ilivyo, ina ming'ao ming'ao kwa ndani. Hii hapa utatumia basi baada ya kumaliza kumpaka hivi vipodozi kwa ujumla, huyu mtu wa complete makeup unatumia kwa kumpaka kwenye paji la uso, kwenye mashavu, lakini pia utampaka kwenye kidevu na kwenye pua hii, na utampaka kwa kufuatana na rangi ya mteja. Mfano kama hii hapa tunayoiona, hii ni ya mtu mweupe, mweupe kabisa, utampaka hii. Hii mtu wa rangi ya maji ya kunde, hii mtu mweusi ambaye rangi yake sio mweusi sana, na hii hapa ni mtu mweusi kabisa, atapakwa hii rangi kwa ajili ya muonekano wake uwe mzuri. Lakini pia tuna eye shadow. Hii eyeshadow kuna hichi kitu cha kupakia pia. Tuna eyeshadow ina muonekano huu, lakini kuna eyeshadow nyingi nyingi, ila hii eyeshadow mimi nimechukua kwenye Kiss Beauty Products, inatoa vitu vizuri sana pia, ndo kama hii hapa. Kwa hiyo hii hapa pia unampaka mteja wako kulingana na rangi, kama nilivyoonyesha kwenye contour kwamba unampaka kulingana na rangi yake. Mtu mweupe utapaka hii nyeupe au hii hapa maji ya kunde, hivyo hivyo unafuata na hii hapa kabisa nyeusi ya mtu mweusi. Kwa hiyo kila mmoja wapo ana rangi zake mahali hapa. Vitu vingi nimekuelekeza. Tunaendelea sasa, nimeweza kuwafundisha kwa namna ya kuandika tu na maelezo ambayo nilikuwa nayatoa kama hapo awali, na sasa hivi tunaendelea kwa njia ya vitendo. Na katika hii hali ya vitendo tuna mwalimu mwingine katika kampuni yetu ya PFT ambaye atajitambulisha jina lake, ambaye atam make up mteja wetu ambaye ni mwanafunzi pia wa darasa letu.
Lakini tumemchukulia kama mteja tuweze kuonyesha mifano kwa vitendo zaidi. Karibu madam.
Naitwa Madam Tatu, nitakwenda kuwafundisha kwa vitendo. Tutaanza na kumfuta uso mteja wetu. Tunakwenda kumfuta uso mteja wetu. Kama kutakuwa kuna vumbi, poda poda, tunazitoa kwa kutumia wipes. Baada ya hapo, tutakwenda kumpaka wanja. Tutakwenda kumpaka wanja mteja wetu. Tutaanza na kuchana nyusi. Tutaanza kuchora wanja kwa kuanzia chini. Na wanja una sehemu tatu, kuna mwanzo, kati na mwisho. Tunaanzia chini afu tunafuata juu na tunaanza kwa kuchora frame. Baada ya hapo tunajaza wanja ndani ya frame na tukianzia nyuma.
Kama tunavyomuona mteja wetu hapa mbele, tunaenda kumpaka aina ya complete makeup kama nilivyoeleza hapo awali. Hii ndo aina ya complete makeup. Tutaendelea kuangalia namna ambayo madam ataendelea kumpaka na vile atakavyokuwa, na product atakazotumia hapa ndo product ambazo utatumia kumfanya mteja wako aonekane vizuri kwa aina hii ya complete makeup. Tunaendelea kama mnavyomuona madam akimpaka wanja vizuri kabisa mteja wetu. Hakikisha mteja wako unampaka wanja vizuri ili awe na muonekano mzuri. Baada ya hapo, kama mnavyoona, tumekwisha kumpaka wanja mteja wetu. Tunachofuatia sasa, ili kuna concealer. Concealer matumizi yake ni kurekebisha makosa ya wanja kwenye nyuso zake, kama kuna mahali ambapo amepakwa alafu ikatokeza kwa pembeni au ikakaa tofauti. Concealer matumizi yake ni kwa ajili ya kurekebisha wanja ikae vizuri zaidi. Endelea kutufuatilia kama madam anavyoendelea kupaka hapo, utaangalia muonekano wa mteja wetu utakavyokuwa baada ya kupaka concealer.
Tutanyosha wanja kwa kutumia concealer na tunaanzia chini alafu tunafuata juu, na upande huu pia tutafanya hivyo hivyo. Tunaanzia chini na ukitaka kulinganisha wanja wako utapiga mstari hapa kwa kutumia concealer ili ujue kama wanja wako umelingana. Baada ya hapo tutakwenda kufuta concealer. Tunatumia wipes. Hakikisha unafuta concealer vizuri isiingie ndani ya wanja.
Concealer chini hatutoifuta, tutakwenda kuisambaza. Tunaisambaza kwenye jicho ili tupake eyeshadow. Baada hapo tuta blend. Tutatumia beauty blender. Hakikisha una blend taratibu. Tutakwenda kupaka eyeshadow. Tumesema tunapaka eyeshadow kulingana na rangi ya mteja au ya nguo alovaa. Nitatumia rangi nyeusi na nitatumia brush ya eyeshadow. Nitapaka mpaka juu ili kuziba concealer zilizobakia. Baada ya kupaka eyeshadow, nitapaka eyeliner. Inapakwa kuzunguka jicho. Baada ya kupaka eyeliner, nitapaka mascara. Nitachana nyusi kutumia mascara. Baada ya kupaka mascara, nitakwenda kupaka primer. Macho. Ukiwa unampaka mteja wako primer, mwambie afumbe macho kama ya kuspray kama hii. Baada ya hapo nitasubiri kama dakika 5 ikauke. Wakati nasubiri ikauke, nitapaka wanja wa chini ya macho. Nitatumia wanja wa kawaida.
Hakikisha wanja wako umeuchonga vizuri ili usimuumize mteja wako. Baada ya hapo, nitakwenda kupaka foundation. Nitatumia foundation ya rangi yake. Nitatumia foundation hii
Ya rangi gani?
ya mtu wa kati. Nitatumia foundation ya mtu wa kati na nitatumia beauty blender. Nitaweka foundation kwenye beauty blender kiasi. Nitaipaka uso mzima kabla ya kuisambaza. Baada ya hapo nitaisambaza taratibu. Na ukiwa unapaka foundation, hakikisha usiparaze. Unakuwa una blend, una sponge ili asitokewe na michirizi. Nitablend mpaka kwenye shingo ili kusiwe na utofauti kati ya uso na kwenye shingo. Hakikisha una blend kwa muda mrefu ili foundation iendane na rangi yake. Baada ya kublend, nitakwenda kupaka concealer. Nitapaka concealer kwenye maeneo maalum. Nitapaka kwenye macho, chini ya jicho, nitapaka kwenye paji la uso, nitapaka kwenye kidevu na kwenye pua. Baada ya hapo nitablend. Nitablend sehemu ambazo nilizopaka concealer, sitaisambaza kote. Tutasambaza concealer sehemu ambazo nilizopaka kama chini ya macho, kwenye pua na kwenye kidevu, kwa sababu concealer ni inakuwa na ming'ao.
Tukiwa tunaisambaza katika, tukiwa tumeipaka uso mzima itapoteza muonekano. Baada ya hapo nitapaka setting powder. Nitatumia brush. Nitapaka sehemu ambazo nilizopaka concealer. Na hii setting powder kazi yake ni inaziba vitundu vya jasho. Kabla ya kuisambaza nitaiacha kama dakika 5 hivi ili ikauke, igandane na foundation. Wakati tunaisubiria ikauke, nitakwenda kupaka lipstick. Na nitatumia brush ya lipstick. Nitaanza na kuchora frame. Na nimeanza kuchora frame kwa kutumia brush ya lipstick ili lipstick yetu iwe na muonekano mzuri. Baada ya kupaka lipstick, nitakwenda kusambaza poda yangu. Baada ya kusambaza setting powder, nitakwenda kupaka contour. Nitatumia brush ndogo na nitapaka maeneo maalum. Sitapaka uso mzima. Nachonga uso. Na nimetumia rangi nyeusi kwa sababu contour inakuwa ya rangi moja. Awe mtu mweupe awe mtu mweusi, unatumia contour ya rangi moja ambayo ni nyeusi. Na nitachonga sehemu maalum. Kama mteja wako akiwa na pua kubwa, unamchonga kutumia contour. Nitapaka kama hivi mnavyoona. Nitakwenda kupaka kwenye mashavu. Nitapaka chini ya mashavu, yani kwenye fuvu. Contour kazi yake ni inachonga uso. Nitapaka kwenye na paji la uso na nitapaka sehemu za pembeni ya uso ambapo kama kuna Ana sura nene, sitompaka mpaka huku mwisho. Nitapaka kiasi ambacho sura yake itakavyotokea. Na kwenye kidevu. Baada ya hapo nitasambaza kwa kutumia brush. Na nitasambaza sehemu ambazo nilizopaka contour. Sitasambaza kote. Kama ukiwa na brush ndogo unaweza ukasambazia kwa kutumia brush ya contour. Kama huna utaibana kama hivi nilivyoshika, alafu ndo utasambaza. Baada ya kusambaza contour, nitakwenda kupaka poda ya rangi yake. Nitatumia poda ya rangi yake ambayo ni ya mto wa kati. Hii poda ya rangi yake nitapaka uso mzima. Baada ya kupaka poda ya rangi yake, nitakwenda kupaka highlighter. Na kuna highlighter, nitatumia highlighter ya rangi yake. Na kuna muda mwingine highlighter na contour zinakuwa zinakaa sehemu moja. Kwa hiyo usishangae ukaona kikopo nilichotumia cha contour na highlighter nimekitoa sehemu moja. Na nitapaka sehemu za kwenye mashavu, sehemu ambazo nilizopaka concealer. Na hii kazi yake ni inakuwa inaleta ming'ao. Na sitapaka kwenye paji la uso kote, nitapaka tu sehemu moja. Nitapaka na kwenye pua. Na nitakwenda kupaka na kwenye kidevu. Baada ya kupaka highlighter, nitakwenda kumspray. Hii hapa inaitwa setting spray au makeup fix. Baada ya kumpaka kila kitu usoni, nitakwenda kumpulizia spray. Hiki ndio kipodozi cha mwisho. Nitamwambia mteja wako afumbe macho, alafu ndo nitampulizia. Baada hapo nitatumia lip gloss ili kung'arisha mdomo, lakini sio lazima. Na kuna lipstick nyingine ni kavu na nyingine ni za mafuta. Nitampaka lip gloss.
Hii ni mafuta ya kwenye mdomo ambayo yako plain, hayana vimeng'ao vyovyote. Nikipaka kwenye lipstick ambayo ni kavu ndio inaleta muonekano mzuri, na nitatumia brush mba mdomo. Na unavompaka lipstick mteja wako, itabidi afunge mdomo ili asiweze kukula hii lipstick kwa sababu ni sio nzuri kiafya. Baada ya hapo muonekano wetu ndo kama hivyo mnavyoona.
Mwanafunzi uliokuwa ukifuatilia kipindi hiki kwa maana ya mafunzo haya, sasa kama unavyoona ukilinganisha huyu mrembo wetu hapa ambaye amerembwa sasa hivi, awali alivyokuwa kabla hajarembwa na sasa hivi, utaona sasa hivi amependeza sana. Yaani ukimwangalia ni kama biharusi. Si unamuona? Sogea, sogea vizuri hapo umuone. Sura yake ijaze kabisa waone kwamba hii complete makeup inatumika zaidi na biharusi. Nafikiri mabiharusi wote watafanyaga namna hii. Lakini si hili tu, tulia hapo hapo, walimu watakuja tena wakufundishe simple makeup ambayo itatumia muda mchache sana. Karibu, tunarudi darasani tena.
Nadhani kama tulivyokwisha kutoka kwa complete makeup ambayo mmeona kabisa mteja wetu amependeza sana, tunaenda kwenye simple makeup ambayo nimesema hautatumia vitu vingi sana. Hii kama jina lake linavyoitwa simple, ni kitu ambacho utafanya kwa simple na atakuwa na muonekano mzuri pia, lakini hatakuwa na muonekano kama wa complete makeup. Kwa kuanza, tutaenda kuanza na madam anayeenda kumpaka mteja wetu. Kama mnavyoona, tupo darasani, tumemchukua mwanafunzi wetu, ndo tutaenda kumfanyia hiyo simple makeup. Karibu madam.
Kama tulivyoona hatua tulizozipata mwanzo, na tutafanya vile vile, ila tu kuna baadhi ya vifaa tutakwenda kuvipunguza kwa sababu hii ni simple makeup. Tutaanza na kufuta uso wake kama mwanzo. Kuna vitu tutapunguza, lakini sio wanja.
Then you can check out.
Tutanyosha wanja kwa kutumia concealer kama tulivyofanya katika complete makeup. Na sio lazima ufute kwa kutumia wipes. Kama una brush nyingi nyingi, unaweza kutumia pia brush kufutia. Tutakwenda tena kusambaza concealer chini ya macho. Nita blend.
Baada ya hapo nitapaka eyeshadow. Baada ya kupaka eyeshadow nitakwenda kupaka primer. Nitapaka wanja wa chini ya macho. Katika complete makeup tulipaka eyeliner, lakini ni simple makeup hatutatumia, lakini ukipenda unaweza ukatumia. Baada ya kupaka wanja wa chini ya macho, huyu ni mtu mweusi na tutapaka foundation nyeusi, na hatutopaka nyingi kama kwenye complete makeup. Baada ya kublend foundation, nitakwenda kupaka poda ya rangi yake. Kama tulivyosema, hii ni makeup ambayo haina mambo mengi kama kwenye complete makeup. Nitapaka poda ya rangi yake. Baada ya kumpaka poda ya rangi yake, nitakwenda kupaka lipstick. Nitapaka lipstick. Ukipenda unaweza kutumia brush au unaweza kutumia brush hii ya kwenye lipstick. Lipstick zetu ni kavu, nitatumia kilainishi. Baada ya hapo nitakwenda kuspray uso. Na kazi ya hii spray inafanya makeup yako ikae kwa muda mrefu, yani isichuje. Ndio maana katika complete makeup tulitumia na katika simple makeup tumetumia. Na huu ndio muonekano wetu wa simple makeup.
Basi mtazamaji pamoja na mwanafunzi uliokuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa masomo haya, kumbuka hii ni makeup. Makeup ilikuwa ile ya complete makeup ambayo ni huyu hapa kama unavyoona, sogea karibu watu waone. Tulianza na somo la complete makeup ambayo tumepata bi harusi amependeza kabisa hapa, lakini baadaye kwa sasa hivi tukamalizia somo lingine ambalo linaitwa simple makeup. Kama mnavyomuona dada hapa amefanya simple ambayo haichukui muda mrefu sana. Hii ni kama unataka kutoka tu mchana vile faster, unatoka zako kwenda zako sehemu fulani unarudi. Kwa hiyo mpaka hapa nafikiri sasa tumeweza kujua jinsi gani tunaweza tukafanya makeup, lakini nitawapa pia walimu wazungumze kidogo kwa ajili ya kuwaaga, maana ulikuwa nao tangu mwanzo mpaka mwisho. Mimi niseme Naitwa Sir Wilson William Soli, mkurugenzi wa PFT. PFT?
Amani kwa wote.
PFT. Haya, walimu pia watazungumza kidogo kwa ajili ya kuwaaga. Mimi niseme bye bye.
Asante mwanafunzi, kama ulivyotuona na kama umetufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho, tunafurahi sana kwa sababu kuna vitu ambavyo tumekuonyesha vitu vizuri ambavyo vitakusaidia katika maisha. Kama alivyokwisha kusema mkurugenzi wetu, complete makeup ni kama huyu mdada ulivyomwona amekuwa mrembo kabisa kama bi harusi, lakini tumepaka pia simple makeup ambapo unamuona amekuwa na muonekano mzuri tofauti na mwanzo. Tunawapenda na karibuni sana, msisahau kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu na endeleeni kutufuatilia mwanzo mwisho. Tunawapenda.
Asante kwa kuwa nasi mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho. Tunawakaribisha PFT katika kozi mbalimbali. Asanteni sana, tunawapenda.
Shalom watazamaji, mimi ni Neema Victor, mwanafunzi wa PFT. Nawapenda.
Hello guys, mimi ni mwanafunzi wa PFT. Karibuni sana katika darasa letu. Mmeona tulivyodamshi, wanafundisha vizuri walimu wetu. Asanteni sana kwa kutufuatilia, endeleeni kutufuatilia, mtajifunza vitu mbalimbali. Tuna vitu mbalimbali tunajifunza. Mnaona kama sisi tulivyodamshi. Karibuni na nyie mtapendeza sana. Asanteni sana. Goodbye.